Naam, mtazamaji wa Mashushi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Leo mapema sana, mapema kabisa, siku ya kufungua zawadi tarehe 26 Disemba, tumekuja maeneo fulani ya Ilala Kalume kuja kuongea na wananzengo wenzetu, wana michezo, wana kandanda, wana soka ambao ni mashabiki kindakindaki wa baadhi ya timu zetu za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na tunaanza na Father ambaye tumemkuta maeneo haya ya kijiwe fulani cha kahawa, kijiwe cha mazungumzo mengi. Father, habari yako?
Safi, habari za leo bwana Tanzania.
Bwana salama. Bila shaka ni shabiki wa mpira.
Mimi shabiki wa Simba, mimi shabiki wa mpira na karibu sana kwenye kijiwe chetu cha maisha.
Bwana, shukrani sana. Bora umeniambia ni shabiki wa Simba kwa sababu moja ya timu ambayo natamani kuanza kuzungumza nayo ni hiyo timu ya Simba ambayo inasemekana leo imeanza vizuri, kesho imesimama, kesho kutwa imedraw, tena imefungwa. Mpaka juzi tulikuwa tunaongea na Ahmed Ally, semaji la CAF lilikuwa linatoa manunguniko yake kuhusiana na wachezaji kuwa disappoint. Kwa upande wako wewe hilo limekaaje? Unaona ndo mpira, ipo siku mtakaa vizuri au unaona tunaelekea vizuri?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, kuna tofauti ya mashabiki. Kuna mashabiki wengine wengi kwa upande wa timu zile kama upepo tu. Mimi naona timu yangu iko vizuri. Ile ni game tu, mtu na game hawezi kushinda siku zote. Hamna timu inashinda siku zote hata Ulaya. Kuna game inapotea inapotea, lakini mimi timu yangu naona iko vizuri na itafika mbali.
Lakini baadhi ya watu wanalalamikia uwanja kusema kwamba mechi ya juzi kutoa draw na KMC ni inatokana na uwanja wa Azam Complex, wanahujumiwa Simba Sport Club. Kwa upande wako wewe umeliona hilo?
Kuni kuhujumu au uwanja mdogo? Kwani uwanja si uwanja wa nani wa Azam, Simba kashashinda mara ngapi? Ndio maana nakwambia kuna mashabiki wengine upepo. Yaani wakati mwingine timu ikifanya vizuri anahama, akifanya vizuri anarudi, lakini Simba iko vizuri na itaendelea kufanya vizuri. Wachezaji wote wako vizuri. Kama mnaamka vibaya na wenyewe wale wanakuwa unacheza nao na wenyewe wanajipanga. Sio kwamba wewe wamesimama tu mnawafunga. Sasa mtu anataka kila siku anafunga, hamna timu kama hiyo duniani.
General Field Marshal ambaye ni Benchika, Abdelhak Benchika, upande wako wewe unamwona ni kocha wa aina gani na atawapeleka wapi huko ambapo mbele mnapokwenda?
Na kocha kwanza, kocha yule mzuri kafanya kitu kimoja. Kocha kaja kachunguza kwa nini wenzangu wanaondoka. Kuna kitu gani pale? Ndio maana mimi nasema huyu kocha kama kazaliwa hapa, kama Mzalamu vile, kaja kuchunguza klabu kabla hajaingia. Alipoingia kuna vitu fulani amefanya kwamba kumbe ndani ya mazoezi natakiwa na mimi niwe naangalia, sio namwachia kocha mazoezi. Na mimi nataka niingie kama kwenye mazoezi nifanye kitu kama hivi. Yaani twende pamoja, kocha mazoezi na mimi naangalia. Sababu siwezi kabidhiwa kocha mazoezi aje kunikabidhi timu mimi, afu baadaye kaja kumlaumu kocha. Yuko vizuri.
Swala la Triple C, Clatous Chota Chama, upande wako wewe unaona limekudisappoint, kuna pengo amewaachia kana kwamba kama kweli itadhihirika kwamba atakwenda upande wa pili au huku kusimamishwa kwake mmeathirika kiasi gani nyinyi kama mashabiki kindakindaki wa Simba Sport Club?
Ndugu mtangazaji, kwanza nasikitikia kitu kimoja. Mimi naweza kukwambia Chama, nisikilize kwa makini kama tunavyoongea, Chama ni mchezaji wa Yanga. Sikize kwa makini hapo. Chama ni mchezaji wa Yanga. Kila mara wanamuongeza mkataba afu wanampeleka kwa mkopo wa Simba. Huu mwaka wa 4 huu. Yaani Chama kila mwaka wanamsajili Yanga afu anachezea Simba. Na sasa hivi washaanza dirisha dogo tayari. Watu wakwambia ushamaliza kule. Lakini sasa ushampa mkataba afu anakuja kumpeleka kwa mkopo Simba. Ukiangalia mchezaji wa Chama pamoja na kwa watu wanamtoa katika, ukitaja wachezaji watatu ambao wanasaidia timu kubwa Simba, katika wachezaji watatu Chama huwezi kumtoa. Ila tu kuna mfumo ambaye Chama anatumia kwa kocha aliyokuja unakuwa tofauti. Makocha wengi wana sasa hivi kwa sababu Chama akashabadilika na atabadilika zaidi. Tumemwona juzi kuna mechi ya nyumbani ya ligi ya mwisho. Chama kacheza kama beki, anapanda anashuka. Yaani uwezo ule wanao, lakini sasa kuna kipindi fulani anakuwa kama anajiachia kwa ule, sio kwamba hana uwezo, wala sio kwamba Chama ana mpira wa slow moja kwa moja. Kwa kocha wetu mpya naona atambadilisha, atakaa sawa, na hana yeye mwenyewe hana hata mpango wa kwenda timu yoyote, na tutakuwa naye msimu mingi tu.
Na umesema Chama ni mchezaji wa Yanga mwaka wa 4.
Hapo nilikwambia kwamba wanamsajili wao afu anachezea Simba. Huu mwaka wa 4, unakumbuka? Yaani wenyewe kile wakati wa usajili tayari tushamaliza, lakini msimu ukianza anachezea Simba. Miaka huu mwaka wa 4 sasa, na jana juzi washaanza kwenye magazeti. Hawezi kuondoka Chama, Chama anajielewa. Simba klabu kubwa. Yaani Yanga kaka mkubwa, lakini mpaka leo bado anakaa kwa mama. Simba bwana mdogo, lakini mpaka leo hajitegemea. Unajua kuna vitu viwili tofauti. Yanga iko kwenye form, Simba iko kwenye quality, na Yanga atachukua kwa mdomo mdomo, atachukua almost miaka 10 au 15 kufikia quality ya Simba. Simba ni bwana mdogo lakini yuko mbali. Hata apige pige figisu gani lakini bado hawezi kumshusha Simba kule. Simba yuko sababu bora Afrika na atazidi kuendelea. Lakini sasa ukiangalia Yanga mpaka leo sisi tunaambia eti Simba mjifunze kwa Yanga. Tujifunze kwa Yanga kitu gani? Mkitaka mfike mbali mjifunze kwa Yanga. Labda tujifunze kudaiwa. Maana Yanga kila mwaka wanadaiwa. Sio kujifunza kufika mbali. Kufika mbali bwana mdogo yuko mbali.
Simba kashajitahidi kakaa pembeni, bwana mdogo kama kwa mama kajenga chumba chake cha miti, sasa hivi yuko vizuri. Yaani ategemee mama. Na mimi nawaambia Yanga Afrika walikuwa na sisi wazee wa robo robo, mwaka robo. Wewe unanizomea mimi hujafika robo, unanichezea mimi mtu wa robo robo hata makundi hujafika. Yaani kwa mfano mtangazaji, mimi na shilingi 10,000. Wewe una shilingi 1,000 afu unanicheka mimi na shilingi 10,000. Sasa nawaambia huku ndio kiumeni, huku ndio jandoni. Yaani robo robo inapatikana huku.
Anamaanisha alifika fainali kwenye shirikisho.
Shirikisho mimi nimefika. Sasa wenyewe wanakuambia nyinyi mmefika kombe la Abiola. Abiola alikuwa mdhamini, sisi wao wamefika kwenye kombe la Total. Yaani hamna kitu kikubwa amefanya Yanga, mimi sijafanya. Yaani kihistoria wanakuambia sisi mabingwa wa kihistoria toka mpira unashonwa. Unashonwa huo ndio kachezwa mabingwa wa kihistoria gani? Ukiangalia Simba na Yanga, Simba na makombe mengi sana yako kwenye klabu bwana. Sasa si waga tuongee sasa, sisi tunafanya vitendo tu. Na Simba hii hapo unaona inasuasua hii hapa. Ndugu mtangazaji, siku moja utakuja hapa. Nusu finali au tunacheza finali. Hii unaiona inasuasua hii. Ana 100%. Nusu finali, finali.
Sawa. Kusuasua kwa Simba manake kulianzia rasmi kuwa mashabiki walikuwa na sintofahamu ya siku ya tarehe 5. Wewe unahisi siku ya tarehe 5 kwa sababu huyu anasema kwamba kuna wachezaji wametuhujumu, biashara ilitembea, lakini Simba kama Simba kwa sababu timu kubwa haiwezi kafungwa goli nyingi zaidi ya moja au mbili, lakini tumefungwa goli 5 na mtani. Si kweli? Wewe unahisi ule mpira ulitokana na nini?
Hamna vitu vya nje ya uwanja. Tani katuotea tukapata goli 5, tumetuona fresh tu. Lakini hawezi kusema kwamba tumefungwa kutokana na labda si watu wachezaji wametuhujumu. Hivyo hayo wanazungumzaga watu tu ambao wale nakwambia katika 80% wachezaji wa Simba upepo. Na wachezaji wa Simba upepo kwa sababu gani? Sisi tulikuwa na kocha wetu Robertinho hapa. Robertinho kashaangalia sasa hivi wachezaji nataka kuna mfumo fulani anabadilisha. Robertinho hatufai, tunashinda goli 3 hatuna tala. Wewe unashinda goli 3 hauna la. Mpira wetu sisi ndio anacheza Yanga ule mpira wetu. Lakini sasa kaja kocha huyu kwanza, huyu nakwambia huyu kocha huyu mzalamu. Kaanza kuchunguza timu kabla hajaingia. Kwamba hapo kuna kitu gani, mbona wenzangu wanaondoka afu watu wengine wana uwezo kuliko mimi, kuna nini hapa? Kwa hiyo huyu Tanzania kazaliwa mama huyu ataiweza. Makocha wote wanakuja tunawasifia, lakini huyu kaja kwa system. Mbona wenzangu wengine wanapita pale, wengine wamenizidi uwezo. Kwa nini wanaondoka tu hivi kilaini? Na kocha hamna Simba anaondoka kocha kavunjiwa mkataba. Kocha mwenyewe anaona ah. Sasa kafukuzwa yule, hamna kitu kama hicho.
Umelipokeaje swala la fununu ambao inasemekana siku mbili hizi Simba kuchaguliwa kwenye moja ya klabu bora duniani, kwa maana ya FIFA imechagua Simba iende ikashiriki kombe la dunia 2025 la kupitia vilabu?
Hiyo ndio nakwambia sasa, si Yanga yuko kwenye form, Simba yuko kwenye quality. Quality yenyewe ndio hiyo. Yaani ukitaja vilabu 10 bora Afrika, yaani huwezi kumtoa Simba. Na sasa hivi tunaanza kuwashusha Waarabu. Waarabu tutawashusha mmoja mmoja. Kwanza huyu jamaa Raja sijui kama leo tushamshusha naona.
Nani?
Raja tutushusha. Yaani sasa hivi tunataka sisi tukae pale, tukae kwenye tano bora pale. Na kizana tukae kwenye tatu bora pale.
Kae kwenye tano bora.
Na hicho kitu ambacho kinawezekana.
Sawa. Upande wako wewe, kwa sababu ya performance nzuri ya Ayubu, na wewe ni miongoni mwa mashabiki wanasema Manula tupishi.
Kwanza huyo Ayubu huyo, watu wamemsifia mechi mbili tu. Jana wameshaanza kumtoka solo tena. Ayubu anafungwa goli la Zambia hapa na Mbagala, mpira umedunda umehama. Kipa gani anafungwa hapa na kule yupo. Juzi kacheza mechi mbili kaokoa. Huyu ndio kipa bwana Manula tu. Ndio wale wanakuambia shabiki upepo. Ayubu kaja wale waandishi wenu wa fulani siwezi kuwataja. Wale waga wana uyanga 100%. Yaani swala zuri la Simba linalikuwa uvunguni bado linazungumzwa. Huwezi kuamini kuna media moja mpaka leo bado linamzungumza swala dogo. Yaani mchezaji akikosea Ulaya kama sawa dogo bwana wa Simba. Wale watu ndio upepo, lakini kwambia Simba sasa hivi iko vile vile. Ayubu Lekeni alikuwa mzuri. Waandishi wa habari wale walikuwa wanakonoko upande wetu sisi. Walizungumza Simba kama watapata saini ya huyu goalkeeper atakuwa wamemvuna bingo. Na kweli kapatikana. Sasa sisi tunaua. Kila mtu anakuwa na upepo wa wachezaji wake. Wengine wanakuambia Chama aondoke. Hawaoni umuhimu wa Chama. Na Chama sometimes anakosa kile sio kivile, anasaidia Simba asilimia kubwa timu.
Sawa. Bwana, kuna taarifa ambazo zimetokea siku mbili hizi kwa maana ya mnakwenda Zanzibar na mnashiriki kombe la Mapinduzi Cup. Mnajiona wapi kutokana na mfumo wenu mliopitia hivi karibuni? Mnajiona mtafika popote au mnaona kabisa kwamba safari yenu nyinyi ndo basi?
Kwanza kitu kimoja Simba walivyokuwa wana nidhamu ya makombe haya. Yaani Simba sasa hata ukimwekea kombe la mbuzi, waga hana dharau na kombe hilo. Kwamba sisi tupeleke timu B si ya nini. Sisi tunaona kama ndo mazoezi fulani. Na tuna uhakika sisi tunaweza. Sisi katika kukamilisha makombe yetu safari tumepanga kukamilisha. Tumeanza na kumnyang'anya ngao mtani.
Yaani lazima tukamilishe. Hatuna dharau kwenye makombe. Kombe hata ukitokea mbuzi hapa, Simba waga hatuna dharau kabisa. First level na kupiga first level kweli kweli. Hatuna dharau katika makombe haya.
Bwana, shukrani sana. Ni shabiki wa Simba Sport Club kutokea maeneo haya ya Karume, maeneo ya Ilala hapa, ambaye tumekuwa tumezungumza naye masuala mawili matatu na ameeleza falsafa zake kuelekea katika michezo hapo baadaye. Mimi naitwa Mpinga Shari kutokea MTV kubwa kabisa, Mashushi TV. Asante.